Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pamoja sana.
Asante sana. Pamoja jamani. Pamoja pamoja sana.
One love, eh? We are more than strong, eh? Haya, pamoja sana.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imeahirisha kesi ya uchochezi inayowakabili vigogo 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe hadi Disemba 21 mwaka huu. Hakimu Mkazi Mkuu Wilbert Mashauri ameiahirisha kesi hiyo leo Disemba 6 baada ya wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi kueleza mbele ya mahakama kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo washtakiwa wawili Mbowe na mweka hazina wa Baraza la Wanawake Esther Matiko wako mahabusu baada ya kufutiwa dhamana na mahakama hiyo Novemba 26 baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Mbunge wa Kawe Halima Mdee hakuwepo mahakamani siku ya leo kwa madai kwamba yuko nchini Burundi akishiriki michezo ya wabunge wanawake na John Heche anayemuuguza mke wake. Hali ilikuwaje mahakamani?
Tuko kisheria.
Hii ni sehemu ya mahakama, sio uwanja wa
Sheria ipi?
Tuna ndugu tuna
siasa.
Hapa hatupigi siasa, tuna inform
sio kwa mfano ngoja kuuliza.
Unaona, hatupendi kudisturb
public.
Subiri, subiri.
ile nani ile program zinazoendelea hapa.
Kwa mfano mtu akikuuliza kesi yenu imeishaje, tumeambiwa turudi tarehe 21.
Turudi tarehe 21 ni kosa.
Hiyo ni press au sio press? It's okay. Yeah, it's okay that.
Mna complicate mambo bwana. Tutarudi tarehe 21, waandishi wa habari kama wanavyosema.
Yeah. Tutarudi tarehe 21 kuja kutajwa tena kesi yetu, alafu itategemea kama itakuwa imetoka kwenye rufaa yetu.
Hilo tu.
Asante sana.
Msifanye mambo makubwa sana bila sababu.
Pamoja sana.
Asante sana. Pamoja jamani. Pamoja pamoja sana.
One love, eh? We are more than strong, eh? Haya, pamoja sana.